Hello guys, hello, hello. Geukia kitu kiambie Tricky sana kama kawaida manze. Karibuni sana kwenye episode nyingine moto zaidi ya Step by Step. And this week, kama venye unaona hapa, I got the best co-host so far. Oh my goodness. Give it up for the one and only sensational brand in this country and beyond. The one and only Azziad.
Woohoo!
Na tunafungua na dance, tunafungua na dance.
Thank you. Tunafungua na dance.
And it's a freestyle dance. Guys, I'm doing this dance out of my own geniusness. Geniusness. Hajanifunza, hajanionyesha chochote, but nitamfuata tu nikisikia hiyo kawimbo. Tuweke kawimbo kaka moja.
Tuweke.
Tuweke. Sawa sawa, tupige. Kamoja tu saa hii tu tukaanza.
Utanifuata tu, haujaisikia hii wimbo?
Hii wimbo nitakufuata tu venye unafanya.
Eh. Utanifuata tu vile nafanya.
Unajua wewe salamu yako inafaa ikuwe dance.
Eh.
Haufai kusalimia watu na maneno.
Sawa.
Inafaa wasalimie. Bas, twende twende yote tu. These are Azziad greets. Azziad anasalimiananga hivi. Niko ready mimi, niko sawa. Guys, this is me guys. This is me. Guys, now you and then oh my goodness, nipatie high five. Mambo.
Fiti.
Uko poa?
Niko poa sana.
Karibu sana ndani ya Step by Step.
Asante. Thank you. Yes.
Azziad.
Uh-huh.
Azziad. Kwanza jina peke yake imetusumbua kuspell na kuandika.
Yes. Azziad.
Why that?
Very simple.
Why I Z Z D N na kuna underscore hapo Azziad?
Eh. Okay, hiyo underscore nilieka nikimaliza form 4. I don't know, I felt the need kuweka hiyo underscore.
Ulikuwa na high school bado? Ulikuwa na ex sasa?
Eh. And na bado imagine saizi ukiangalia bado iko cool, by the way.
Iko cool by the way.
Imagine like AZZ underscore.
The only thing inatupiga chenga pale kwa mtandao ni pseudo accounts.
Nini? I know.
Mi hata account yako nilitafuta.
I know. For real.
Followers wamekusaidia sana, but uko na million of them.
Eh.
Zote wana change tu as underscore add, mwingine hata anajiita as.
Yeah.
Yeah.
Pseudo ziko mingi sana, yeah.
Oh my goodness. Manze, mi sitaki leo si interview.
Eh.
This is Step by Step.
Yes.
Welcome.
Thank you.
Ni show ambayo tunapiganga story ya my youths na business ideas.
Yes.
We talk about them.
Yeah. Mm-hmm.
And this week I chose a very very interesting topic ni discuss na Azziad juu nilijua inakukaa.
Yes.
Hii nayo singeita Steve Simple Boy singe. This week we are looking at biashara ya fashion design, kuzishona mpaka business ya kuziuza. Ule tailor ndo tunaongelea leo. Kuna tailor mwenye ni mless na kuna mwenye ameomoka. Kuna mwenye ana design manguo za wazito na kuna mwenye anashonea wasee zile ndogo ndogo. Huyo ndo tutakuwa tunazungumzia hii wiki nikiwa naye Azziad. Mambo vipi?
Fiti, fiti, fiti.
What's fashion to you? Fashion.
What's fashion to me? Fashion is, okay.
Do you, okay, that question means wewe unatambua fashion, like wewe unakuanga conscious na fashion.
I'm always conscious. On a good day, always, always, like always, always.
Always.
Even that day that I feel like I don't want, like nataka kutoka kwa nyumba kama, unajua kuna siku una feeling okay, I don't want to dress up. But sitaki, sijisikii, I don't want to, Hiyo siku hata nikiamua navaa onesie.
Sitaki ku dress up leo. Leo sitaki niwaumize, sitaki kuwakunywa leo.
You know what a onesie is?
Once ni kitu gani?
Hii overall ya watoi ya kulala.
Oh, unajua sasa sisi hatujui story za watu hii sana saa hii.
Kwenda. Wow. Okay, nitakuonyesha kwa picha. I'll show you.
So it's okay.
Yeah. So like hata nikiamua natoka kwa nyumba na hiyo, because sometimes I do. Sometimes natoka kwa nyumba tu na sweatpants na jumper. I'll be cautious with which sweatpants and which. Hata itakaa vibaya but itakaa vizuri. Sijui kuna get.
Oh, itakaa vibaya but bado uta make sure kuna venye tu ime blend.
Ime blend tu, yeah.
Oh, so you are always fashion conscious, uko pale lazima ujiangalie.
Yeah, definitely.
Especially now that you are out here.
Yeah.
Watu wanakuona, wakikuona lazima wacheki vizuri. Mahera wanataka kuona udem amekosea wapi. Oh, that is so nice. Kuna kitu nataka kuonyesha hapa ina trend.
Yeah. Nionyeshe.
Unajua walileta report ya BBI, but nikichungulia vizuri kwa gazeti kuna mtu alichoma. Nataka uniambie kama ni mimi nimeona hivyo.
Alichoma aje?
Kuna wazito wawili, Anko Hunye na baba Raila.
Yeah.
Wakilonjia kitu, ai, mimi venye walipiga hizo maluk, ah ah. Dani akaona shida, unaona shida wapi? Hebu cheki hii picha tu.
Okay. Okay, hizi viatu za wenyewe, they can be put on, like zinaweza valiwa na anything, anything.
Icho anybody.
But I feel it's a little bit off on this outfit.
Oh, so issue si kiatu, issue ni venye amezi.
Venye amezi blend, exactly.
Oh.
Na feel ni kama venye amezi ngoja.
Wewe achana na Prezo sasa tu.
Funika hapa kwa via. Yeah.
Tuzungumzie baba. Baba amekupigia look moja hapo hatari.
Actually yake si mbaya sana.
Shida ni nini?
Juu naona kiatu yake ina match na belt. So yes.
Alafu kiatu yake ina match na hii BBI report kwanza.
Wewe ni hater.
Azizi hater.
Wewe ni hater.
Anyway, talking of that, Msee anaweza kuwa na do but ana hata fashion ka kitu ingine.
Yes. Hujai realize by them. Okay, si mi si hater na si wote.
Okay.
But hii kitu by the way wengi husema mademu wa Eastlando, si ati nasema ni wapoa, no, they're average, but they know how to choose clothes. I think ni venye hawaogopangi kwenda Mtindwa, Gikosh, wapi, you know, these places to get clothes.
Oh.
But utapata demu anaishi Runda or Karen or some place like that, they want to go to Mr. Price, they want to import their clothes. And then, yeah, that's why unapata unaweka hapo dem na unaweka hapa dem wa Eastlando amepiga luku uko like, damn, you look so nice. Na mwingine,
So dem wa Eastlando, in short watu wa Eastlando wanajuanga kuzipiga luku vizuri.
yeah, I feel like that. Okay, si peke yao. Definitely pia kuna mtu wa Runda mwenye anajua bei za kutafuta nguo, but yeah, I think so.
Nice one. Huyo ni Azziad. Wewe personally, najua sahii maybe, not maybe, ni ukweli umeomoka. There's some difference between now and before. Umechange mse wa kukudress ama tu umebaki pale pale?
I dress me I think I'm the same because most of my clothes my mom wananiletea. If not her, I buy myself.
Oh. You buy yourself.
Yeah, and the place zenye mu buy myself, I don't like si ati
Sasa hapo ndo nataka tuanze story. Where do you get your
my clothes? Everywhere. Trust me, I'm not kidding.
Where?
Everywhere.
Where is everywhere?
Oh, everywhere is. Acha nikwambie, you know when you go to town, kitu kama hapo ama after, kitambo ilikuanga from around 7 to 8:30 hapo. Utembe from, what is this called? Odeon.
Odeon, eh.
Teremka hivi huku mpaka huku Koja Street. The people who normally Msi.
Koja. Unajua Koja pia?
Kwani
Ah, sawa sawa, umefika Koja Street. Weka simu vizuri.
umefika Koja Street?
Weka simu vizuri, weka simu.
Ay, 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 ay.
Weka simu vizuri.
Mbona nika Ah, kwenda.
Tuko Koja, tuko Koja.
Wow.
Oh my goodness. Ehe.
Yeah, these people wanakuwa wameweka manguo chini.
Na wajua sana wenye kanju akipiga firimbi.
Wenye kanja kupiga, ay, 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 ay.
Yeah.
Hata nikwambia kuna nguo fiti hapo. Ukichagua hapo nguo, you won't find it with anyone. So me, that is where I go for my shopping. Kama si hapo, Toi Market. If not Toi Market, there's a place called Mtindwa. Kitambo nilikuwa tu naenda freestyle because sikukuwa na Azziad. But these days I still go. Kama natoka tu kwa nyumba nimevaa sweatpants, nimejifunga nywele, nimevaa mask.
Ah. Umepiga hoodie.
Hauwezi hata jua ni mimi.
Oh, by the way, mask imeokolea maceleb. Ah, time.
Huwezi hata jua ni mimi. Kwanza nikisha disguise nywele, unajua kwanza ile nywele yangu ya kwanza watu walikuwa wanaijua. So nilikuwa naificha, yes.
Ile kablondi kalikuwa hapa juu hivi.
So pia hii watu wameanza kuijua juu kuna siku nyingine nilitembea town nimevaa mask, mtu akawa like, Azziad, sio ni nywele yake. So nikitoka na make sure nimefunga hii nywele na nimevaa mask.
Ndio uingie ndani mtaani uchukue ile kladi yenye unataka.
Nitafute, yeah, whatever I want, and I make sure that I have cash.
Oh. Oh.
I mean, no, ukitumia mtu M-Pesa, kama kuna day ingine nilitumia mama mwingine M-Pesa, ako zile za like, unaitwa?
Ni wewe.
Bro, like so mwana M-Pesa, so unaanza naitwa.
Ni wewe. Haya, watoto wangu wanakupenda.
Labda tu nipate nini niende.
Alafu hao wazae hawatakangi kuadmit ni mafans wako. Watoto wangu wananipenda wangu.
Yeah, watoto wake.
Tupige picha nikawaonyeshe.
Nionyeshe msichana wangu.
Azziad, let's talk about this.
Yes.
We are talking about fashion na hiyo biz. Sasa tutoke, nataka tuanzie kwa consumer ambao ni sisi. Where do you think guys go for clothes? When and why? I'm asking that to mean dem ataenda kununua nguo juu hana ama ataenda kununua juu ameona kitu kali.
Sasa kuna different kinds of people. Kuna mtu mwenye hata buy nguo because I need at the moment. Atangoja maybe time yenye kuna event ama kuna need, there's a certain nda kule guy inafaa ni buy nguo, inafaa ni kwa red carpet, ama guy inafaa ni buy nguo, inafaa niende ushago, ama inafaa ni buy nguo kuna harusi.
Oh.
There's person number one. There's person number two mwenye akitembea hajapanga kununua nguo or anything, but akitembea ataona kwa like, guy, siwezi acha.
Hey, siachi.
I'll get it. Siwaji, I'll get it.
Lakini hao ni wale wasio na do ya kuharibu haribu ovyo ovyo.
Exactly.
Nguo ni kwenda kwa fundi kupimisha na kupewa date ya kucollect. Kama
And there's person number three, I think mtu mwenye amekata kwa like, guy, akinajisikia nataka tops ama nataka tu kunini, yeah.
ehe. Nataka tu kutesa.
So unajisikia tu I just want to buy clothes, ama najisikia tu sina tops enough and nikipata trouser pia nitabuy, nikipata socks pia nitabuy.
Nitabuy.
So anatoka tu ameenda tu shopping for clothes. So I think, yeah, it depends on the person.
Unafanyanga more of buying ready made clothes ama wewe ni mtu wa kupimisha pimisha designs zako customized?
Ready made.
Ni venye tu mwili yako inakubali ready made. Kuna watu wenye ready made imewakataa hii Nairobi.
Uko serious?
Lazima wakapimishe ndio. Yaani akijaribu kufit in t-shirt imehang kidogo kwa tumbo, akijaribu kufit blazer maybe ni ndogo nini, so lazima aende. Kuna wasee wanunuangi ready made.
Yeah.
Na akinunua ready made haimfit ile vizuri.
Yeah, vizuri, yeah.
So lakini wewe mwili yako haijavunja. Talking of that, do you judge people depending on their fashion yao, nguo yenye wamevaa tu?
Yes. Nguo.
Na sisemi expensive clothes or cheap clothes, nasema venye wameipiganisha.
Fashion. Okay, it depends. Mimi ukikuwa tu umevaa hizi nguo zenye unajua kuna nguo fulani kama ushago kwetu, okay, niko sure si ushago peke yake. Hizo nguo I think nishaiziona pia Muthurwa huku.
Okay. Gani hizo?
T-shirt tu fulani, t-shirt, alafu imeandikwa 59 ama imechora mtu wa reggae hapo.
Oh.
Like that's so common. I don't even get it.
Nimekuelewa.
Umeget?
Inaitangwa Kenya uniform.
Like you
Ama trouser zingine zetu zenye zilikuwa na ka strip hapo kwa.
Exactly. Like ni hata hiyo si Kenya uniform, hiyo ni Kenya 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 uniform.
Oh. Mnadunga nguo tao, unatembea unashtukia. Oh.
Unajua kuna Kenya uniform yenye iko fiti. Tricky, kuna Kenya uniform iko tricky.
Lakini sasa kuna ile Kenya uniform yenye iko,
Lakini kuna Kenya uniform yenye ni Kenya uniform iko na ushamba ndani na ni ya kitambo na niko outdated.
nimekusha kuelewa.
So ni Kenya Kenya like
So ukipata na msee kama huyu unajua huyu ako shule bado.
niko like bro, no, si zi.
For example, leo uitwe dinner na mwanaume, alafu umpate ndio huyu ng'aa na Kenya uniform fulani unaijuanga tu. Utadu?
Ni hiyo Kenya Kenya yenye nasema.
Hiyo Kenya Kenya amevaa ile pilot ya kitabu ilikuwa.
Haizi, haiwezi.
Unakumbuka ile shati ilikuwa na kitu hapa?
Tricky. Ah, tricky. Nika kuniambia nikuje hiyo date. Sijui kuna unakumbuka zile maskati za majeans za madem na ziko hapa na mobile phone.
Nakumbuka zile zinaenda hivi. Mobile phone alafu inaenda hivi. Hapo imeandikwa "Find me on Facebook."
Msee. Ah, no, tricky, ama tricky.
Kwanza kuna Kenya school uniform moja ili trend, ile ilikuwa "Find me on Twitter, I'm not on Facebook." Ati my money grows like grass. Which money? Which money? Which money grows like grass?
Ah, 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 no. No.
Wazito, hatusemi ati wewe uende uomoke na madomob na nguo. Unaweza piga tisho fulani ya Gikosh ya wanchwani, lakini yenye iko
And then you know Jesus skirt za mobile phones I think zinakwanga around 350 450.
yeah, na ni expect unaweza bas bas.
Hiyo 450 350 utapata skirt fiti, trouser fiti ya so top ya 30 30 ngapi tatu msee.
By the way,
Ah.
tumetoka kwa consumer, sasa twende kwa wasee wenye wanafikirianga hii idea ya kuanzisha anything to do with fashion na manguo, all the way from wasee wanauza ready made mpaka hao mahawker wenye uzianika chini, mpaka wale wa mafundi wenye wamefungua shop, kazi yao wanajua kudesign nguo ya ruracio, wanakushonea, wanakupea kitu ready made. Wewe sahii, can you invest in fashion?
Actually, I've been thinking about it. Yes, but not yet.
Not yet.
Not yet.
Oh, okay.
Yeah.
And if you were to do it, ungefanya ya side gani? Unge deal na nini?
Nataka kuanza my own label. That is what I want.
Oh, nice, nice.
Yeah.
Your own label.
Yeah.
Utengeze nini?
Nitengeze zinaitwaje? Those jumpers, sweatpants, two-piece clothes za madem, shorts and tops and nini ndani.
Jumpers, Hiyo itauza, especially mtu akijua ananunua label yako because they are your fan na wako pale hivyo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ah, nice one. Na sijasikia mtu mwenye ameamua tu atengeneze panti tu na azibrand jina yake na ziuze. Do you know how much akina Cowboy who make wewe?
For real. The mob. By the way, Calvin Klein.
Huku sijui mbona tunachukulianga underpant ni kama ni kitu it's overrated.
Ama niongeze pia.
Ha? Hiyo nakwambia ukileta brand ya hiyo kitu kwa Wakenya, nitainunua 6 a.m.
Nasema niongeze kwa list yangu.
asubuhi. Ati nimedunga nimeandikwa Azziad hapa.
Ai, haiwezi kuwa imeandikwa ya unachoma.
You know that's oh my goodness.
Aish.
But that's for a big brand like you, because mtu akona brand anaweza anzisha brand line yake, cloth line yake as a brand, then aziuze.
Yeah. Yeah.
Now let's talk about that common youth man ako mtaani. For example, I went on ground na nikapatana na huyu dem mmoja mwenye yeye ni designer, ana design kwa shop yake na alianza chini kabisa na ni juu ya passion. Yeye alisema after college alisomea sijui TTC. But after that akasema mi sitaki mambo ya kufunza. I just want to make some nice clothes for these guys. Na amegrow from scratches. Check tu story yake.
Hello guys, na nimefika hapa step by step nikajipata bang, nimefika kwa Kendi Fashion House hapa hivi ndani. Tutaingia tupige story na Kendi atuambie alianzaje na saa hii amefika wapi. Ndio hiyo Kendi.
Ah, Tricky.
Mambo.
Niaje?
Imekuaje?
Niko fiti?
Uko fiti?
Eh.
Kati ya mesha kwa shingo?
Eh, si unajua tu.
Ah, najua. Unaendeleaje lakini?
Mimi niko fiti.
Uko sawa tupige story ama?
Mimi niko poa.
Aha. Sawa.
Eh, lakini mtu husema akikuja.
Ah, hii yetu hatusema, ngoja nigote mzito. Mzito ni aje?
Mimi naitwa Kendi. Tunashonanga sisi. Tuko na fashion designing shop.
Ah, achia hapo.
Do.
Sasa ndio maana niko hapa ndo tuanze sasa. This is step by step guys. And tunapeana story ya msee mahali alianza kufikia mahali amefika and then tuone venye atafika mbele zaidi and then you watching from home. Hiyo krrr kidogo.
I know.
Don't mind our sound guys, hii job ni ya hiyo sauti. So msione kama tunataka tupige job na wao tukipiga story iweze kubamba. Those guys supporting us from home, thank you so much manze. Just drop your comment there. Tuambie umelearn nini from Kendi by the end of this story na utuambie kama wewe utakuwa inspired kuanza story kama hii pia wewe. Alafu hii life tutaipiga kwani iko nini? Corona alafu?
Lazima tuendelee. Hata kama kuna corona lazima tuishi.
Okay.
Ah.
Ilikuwa affect?
Sana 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 sana. Eh. Like for me, tukianza ndo corona ilikuwa inaanza. Tulianza March ndo tulifungua hapa the new place. Alafu corona ikaanza. But tumekazana tu mpaka saa hii.
So unamaanisha corona ilipofika watu waliacha kuvaa nguo ama waliacha
Eh, sababu hawaendi church, hakuna function, hakuna ruracio.
Oh. Oh.
So wakaanza wakiraruka wanakaa tu kwa nyumba na dera.
Ah, ziraruki oh. Oh.
So hawavai.
Oh my goodness, the amazing story of Kendi.
Eh.
Tuanze hapo sasa Kendi.
Uh-huh.
Ilianzaje, wapi, mwaka gani?
Nilianza kushona, nilijiwekea job yangu 2010. Sikuanza huku. Nilianza huko kwetu Meru.
Aya, Kamwari Kendi. Ulianzia Meru?
Nilianza huko nikaeka shop karibu na home. Nikashona shona, but I think I love this work.
Meru shop yako ya kwanza. Ulianzaje? Ulianza na nini? Hizo vitu mbili tatu. The basics ndio useme hii ndio shop yangu na naweza fanya kitu client akuja atosheke na aende home.
Ukianza shop kama hii lazima ukuwe na machine, lazima ukuwe na meza ya kukatia, na lazima ukuwe na pasi. Na Mr. This.
Ah, pasi, tape measure, machine na meza ya kuprepare hizo nguo zako.
Za kukatia materials.
So ulikuwa umeshasomea hii job?
Yes. Nilifanya course ya tailoring. From there nikatafuta mtu mwenye anajua more about designs.
Okay.
Nikakaa kwake 4 months. Sasa hapo nikaanza kuiva design sababu shule tu ni basics. Yeah.
But shule uliivishwa machine.
Uliivishwa machine.
Then designs kadhaa.
Like unaweza fanya vitu za hapa hapa tu. Then sasa nikaenda kwa mama rafiki yangu alikuwa anajua designs, ndiye alikuwa ameiva Meru by then.
Okay.
Nikakaa hapo kwake 4 months. Kutoka hapo nikaanza sasa kuona venye anakata, venye anashona nini nini, akaanza kuniachia nguo moja moja ya customer nini nini, nikagain confidence.
Oh.
So na mimi nikaendelea kupenda hiyo job. So kutoka hapo nikakaa hapo niko like, najitengenezea pesa hapa, si naweza weka yangu.
Ah!
So na yeye alikuwa msupportive.
Okay.
Akaniambia sawa, go on. Nikaenda nikatafuta kahao, nilikuwa nalipa do kidogo, nilikuwa napata pesa.
Hebu ngoja, ati ukapata hao then
Shop yenye nilipata sababu ni ocha ocha ocha, haina cost mob.
Haina cost mob.
So rent was pesa ndogo sana, siwezi sema like ndogo.
Ah, sema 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 ulianza na rent ya pesa ngapi? Ndio tunataka msee aanze hapo by the way.
Gosh, tulikuwa tunalipa rent ya ngapi? It was I think 400.
400 rent ya hiyo shop. Then unakumbuka mteja wako wa kwanza, unaweza kumbuka wako wa kwanza independent mwenye alikam kwa shop yako akaoda kitu ukamshonea akafurahia na wewe ukafurahia?
Yes. Oda ya kwanza nilianza na kulikuwa na, si unajua kadha venye wanatengenezanga wedding mingi mara moja.
Zile wedding za mbogi.
Kitu kaa hiyo. So now my aunt Ni alikuanga na organize hiyo kitu. So akaniambia kuna wedding inakuja.
Oh.
So nilikuwa na machine but sikuwa nimepata shop.
Okay.
Nikaanza kushonea hapo home, akaniambia nimshonee nguo yake na mwenye anasimamia hiyo wedding. Nikamshonea nguo yake. Before tumalize, ikakuwa watu wengine wameanza kuambia, "Kuna kasichana kametoka Meru Town kafulani kanashonea home, hebu pitia hapo uone nguo." Wakakuja wakaona.
Wewe!
So nilishonea watu like watu 13, almost couple zote.
We!
Hey, saa hizo una ID, hujui kutumia pesa, eh?
Eh.
Alafu sasa umeshonea watu wote, eh.
Na umeanza kupata do mpaka unachanganyikiwa, eh?
Alafu sasa by then unapata nilikuwa tu mcreative, nikikuangalia hivi naona unakaa hivi hivi nini nini, nakwambia hii design itakufaa, sababu nilikuwa nimetoka huko nikiwa nimeiva, eh.
Ah. Oh.
So now tukashona.
So tuseme wewe pesa ya hii kazi ulishika mapema.
Eh, nilishika mapema but sikuwa najua kuitumia, but najua sahi.
Ulitesa maboi nayo.
Eh, yeah, by then nilikuwanga tu sponyi, nilikuwa na sponyi sababu.
Baba ulikuwa unashonea chali yako bure hiyo time.
Eh, by then sikuwa na chali. Oh my God, girls tunakuanga na shida, mtu mwenye anapata pesa akiwa mdogo.
Walikuogopa?
Walikuwa wananiogopa sana, unanikatia unifanyie. Sababu nafaa ukatie demu mnunulie tu vitu kidogo kidogo like ngumu nini nini.
Ah.
So mimi niko na kitu yote unanikatia unifanyie.
Ningekuwa hiyo time, ningekuwa hiyo time.
Eh, tungekula pesa yangu. Cha kudanganya, tungekula pesa yangu.
Tungeikula. But unajua dem kama huyu mwenye kazi yake ni kudesign na kushona, lazima atake chali mwenye ameshona.
Eh. By then sasa alafu uko ocha, so huioni hivyo.
What kind of designs are you comfortable? Nikitaka kuja kwa shop yako na cheki umeanika anika zenye kazi zenye ushafanya hapa. Hii ni ya nani?
Hiyo ni ya karau mwingine.
Ah?
Eh.
Hii ni ya karao? Ah, na umeishona vizuri?
Yep. Unajua yao huwezi bahatisha.
Hauogopi?
Inatokanga tu venye ni uniform.
Oh, because
So uniform inafaa tu ikuwe uniform na wengine.
ah, noma, noma.
Yep.
Ah, sawa sawa. Na hii?
Hiyo ni chef's coat.
Hii ni ya chef, eh? Eh, hii ni kali.
Hiyo ni ya chef.
Ah, hii ni kali buda. So kama mimi ni chef ama niko na nini na tunaweza kuja Kendi Fashions.
Then sasa nitamwekea logo yake hapa.
Oh, bado una print logo.
Eh. Acha nikuonyesha kama hizi zenye nimetengeneza hapa.
Ah. Aha. Wow, noma.
Hii ni lab coat.
Lab coat ya yaani wewe una deal na ma professionals tu, ma professional unapiga na hebu kwanza tuone huyu ni nani kwanza.
Hii ni ya OC.
Anaitwa Patient's Choice Healthcare. Wow.
Hii ni ya OC.
Wow. Wow. Nice one. Sasa tukuje nataka na hii ni ya Rorashua line.
Achana hiyo.
Eh?
Angalia hii inakaa hii.
Hii ni ya aki mwenye nguo ataiona kwa hii video. Hii ni ya Katoi, eh?
Hii ni ile mama ameshonewa nguo ako like na mtoto nini unaweza toa ya mtoto?
Ah, hii ni kitambaa ilibaki.
Eh, kitambaa yenye imebaki mpaka hii kutosha tukamwekea mishipi ya black.
Eh?
Eh.
Oh my goodness. Hii wanaenda Rorasho nayo niko sure. Na hii inakaa harusi, harusi inanukia. Harusi ya
Hii ni ya jamaa mwingine.
Eh.
Hii ni shirt.
Ongeza sauti, ongeza sauti. Ati ni ya nani?
Hii ni ya jamaa mwingine, hii ni shirt.
Aha. Aha.
Hii ni trouser.
Okay. Anaenda wapi huyu jamaa?
Hii nayo ni kama overlap.
Overlap.
Eh.
Aki huyu ni Nigeria huyu. Ai chai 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 chai.
So now
Eh. Eh.
akivaa hizo zingine hii inafaa.
Hebu ngoja kidogo. Hii design ni wewe uli design including these two maua.
Eh, hizi maua ni mimi hivi. Kuna mashine ya kuweka hizi.
Okay.
Eh, so unaendanga unaekewa.
Okay.
Like mi mashine zangu ni straight.
Okay.
But sasa wewe ukileta design mi nitashughulika.
Oh.
Nafaa nikupe.
Ati mashini zake ni straight.
Okay, poleni kwa wenye mashine zangu zinashonanga tu straight, like zinashonanga hazieki maua.
Nimeelewa. Oh, azieki nini. So you source them from outside the designs and then you come and complete.
Eh.
Ah, noma sana.
Yep.
Kendi, angalia kamera, nataka tuongee na ule msee mwenye ako mtaani, ako na dream ya mimi naweza kimbia na hii kitu. Hii ni job. Usionange ati tailor pale anajifunza funza unadhani ati ni mtu fundi ovyo ovyo. My friend. Siku mbaya una making ngapi? Siku mbaya, siku average. Ama mwezi mbaya. Juu unajua yako si daily. Usiwaambie kila kitu, watakupora, watakupora.
Aha. Hii kazi yetu huwezi sema una making how much.
Ndo na maana nasema average.
Bado I think huwezi sema.
But inakulipia rent.
Inalipa rent, inalipa bills.
Na inafanya projects. Na inaajiri watu.
Yes, like now Mungu amesaidia, niko na moja.
Na cheki mnamwona, mnamwaka over the shoulder mnamcheki. Yaani ulianza from Ushago Meru mpaka sasa umeshaleta msee mwingine na tukiendelea hivi.
So sababu you have enough kuongeza, utafute mtu wa kukusaidia na mtu mwenye anajua kazi yake. Hii kazi si ya kuamka hivi tu useme naenda kuweka job ya kushona.
Oh. Okay.
But siku hizi watu wana si must pia okay, sijui nataka point yangu ni kama hujui kushona, maybe utafute watu wenye wanajua wakuwa wanakushonea.
Umesikia story? Si lazima uko unajua kushona ndo invest hii biz.
Siku hizi unajua unapata hakuna majob. Tuseme umefanya vitu zako huko.
Haya, tuseme niko na do pahali. Nahitaji ngapi hivi nianzishe shop basic? Basic ile sitaki kubwa. Ile yenye niko na kama machine, pasi nini, hebu machine simple ni ngapi hivi?
Hutaki kubwa. Machine. Kuna machine mpaka ya 4K.
4K, pasi ni unaweza chukua ya 1K ama utumie ile ya makaa na utafute meza stand tu fulani umeundiwa ya 300.
Ama ya makaa.
So with 5000 or 6000 uko na shop basic.
Yes,
Na umetafuta fundi anajua kufanya kazi na umemweka pale kwa shop na mmesaidiana na mmeanza from zero na tumeenda mbele.
Imeanza zero na kazi imeendelea.
Si ndio? Tumanze KD Fashions iko hapa.
Yes, Kendi Fashion House iko at River, at Great Wall Mall, shop 110B, first floor.
Great. Bas, hata mnamcheki.
Ukikuja hapo tunakusort kila kitu.
Wazito wa Great Wall, Kendi ako hapa.
Kila kitu.
Nini shop number 1 110B.
110B.
Upate Kendi Fashions hapa akupigie job yako yote safi kama unataka repair.
Kazi safi.
Nimecheki ulikuwa unachapa repair fulani hapa za nguo mob. Oh.
Tunafanya repair, tunafanya nguo mpya, tunashona uniform, like tunashona everything.
Nice one.
Everything.
And that was Kendi Fashions house.
Yay.
Very nice one. Step by step, all the way from Meru. Anasumbua Nairobi. Ah, gotea wase wa step by step uambie hii maisha venye inataka.
Hii maisha inataka ujikakamue. Do anything yenye inaweza kuletea income.
Where?
Wow, umecheki? Watu wanaanza mbali.
Yeah. It's mbali, by the way.
The point of this show, Azziad, is to open up my youths. Wajue hakunanga shortcut.
Hakuna shortcut. Yeah.
Tukiongelea shortcut, hakuna msee mwenye ako na dosa hii mwenye alipiga chenga. Kila msee alianza mahali.
Yeah.
So you've heard about Kendi. Kendi amegrow hadi ameajiri huyu msee unamwona hapo kando. Yes.
Wow.
Analisha familia nyingi sasa yeye mwenyewe.
Wow.
And she's a simple girl from Meru.
Wow. Yeah.
Simple girl. Alianza hiyo kazi akiwa young tu. Unasikia hata historia yake. From paying rent ya 400 bob ya shop.
Ajibu.
400 per month. Meru akajiamini na akastick to that.
Akakuja.
Imagine. Like, and you can see shop yake imegrow, So for example,
Yeah. And the tenants she's getting, wow.
if I could take you to Kendi, Kendi's shop, akuundie nguo, nataka unipatie taste zako za these three occasions. Occasion number one, za kushonewa sasa, achana na ready-mades.
Za kushonewa.
Ndio tusupport hao wasee wako na hizo shop pia.
Yeah.
Tusiende pia kwa wasee wako na ready-mades, tusahau wale mafundi wako na taste noma.
Yeah, true.
For example, unaenda kwa wedo yako. Kwa reception ya wedo yako, unaweza penda kudesigniwa nini wewe?
Reception. Ya wedding.
Umetoa ile kigauni. Say, ile unataka say, ile photo session nini, Azziad trending everywhere, Azziad gets married to a German. Oh my goodness, it's all tears in Kenya that our pop, our star in Kenya ameenda, ameolewa.
Ah, Taniwa.
Oh, we are crying.
Do you know, I've never seen a dress that looks like a wedding dress that is made of African material, like Ankara.
Nimekuget. Ankara but inakaa hiyo gown.
Inakaa hiyo gown,
But it's African.
but it's African.
You love African touch?
I've never seen that. If it's nguo za kushonewa, I prefer African touch. Yeah, like Ankara, equal to something Ankara-ish, yeah.
Oh. Ankara.
African material.
Ankara ambayo imekunyonga kiuno.
Exactly. Imenyonga hivi.
Pia Azziad, kwa harusi yako pia utao.
Ish. Ish. My friends, are you asking? Hey.
Mimi ningekuwa pastor kwa harusi ya Azziad, ile part ya ati "You may now kiss your bride," singemwambia hivyo, ningemwambia "You may now confirm with your waist."
Ah.
Unajua wana confirming hivi.
Wow.
You can confirm with your waist, alafu Azziad ako. That's one.
Wow, Tricky, really?
Really?
African Touch Ankara. Hiyo ni wedo yako.
Yeah.
Very fast. Tuseme leo umeinvitiwa State House. Uende upewe kazi tu State House. Ni meeting kubwa, wacha niseme tu State House. Ya kupewa kazi na uko sure and you want to walk in there, TVs, kila TV iko tuned to Azziad going to State House and everything. Tutakuona ukiwa aje?
High waist skirt, Ankara, high waist skirt, but imepita, imefika hapa kwa nyuma.
Wewe ngoja, tunaenda State House.
Tuenda State House. Ai, yuko nani alisema State House unaenda kama umevaa sijui nini? Skirt inafika hapa. Hapa si nini, si unaona hapa?
Hapo sawa.
Hapa, yes.
Hapo iko. Ah, wacha iko hapo iko hapo.
Hapana, huko ni mbali sana hapa.
Hapo fundi shida yake ni moja, unamuonyeshanga vizuri hapa.
Hapa.
Anapima vizuri. Siku
Anaweka hapa. Mimi kama ukasirika.
kwanza upate fundi maadha anakuambia, hapana msichana, hiyo ilikuwa juu.
Wewe wacha kwanza, shule yetu walikuwa wanatupimia uniform. So kama mmeenda kupimwa before ziende zishonwe, unamwambia, anakuuliza unataka ifike hapo, unamwambia nataka ifike hapa.
Oh.
Anapeleka hapo, unamwambia ati unajua ni hiyo ni extra, ati inaweza kuwa.
Wewe soma kwanza, soma ikiwa hapa itajipandisha venye unapata pesa.
Hey.
Lakini ushaijua skirt hupanda kulingana na mfuko.
Ah, mafundi by the way, si fiti.
Pesa na hii skirt kupanda ziko hivyo. Pesa zikiongezeka, kama hakuna, cheza cheza chini buda, cheza chini man. Cheza chini my dear. Sweetie, cheza huku, cheza huku. Nisikupate kama umevaa skirt iko juu ya magoti na hauna pesa.
Ah. Ah, ah.
Tumeshamaliza, ulisema hapo hivyo high waist.
Oh, skirt inafika hapa na hiyo koti yake ya Ankara ifike hapa.
So zinabishana hapa.
Eh, zinapishana, like skirt iko hapa, koti iko somewhere hapa. Okay, no, somewhere hapa.
Oh. And then you there that executive look. Maliza na viatu
Yeah, that executive look. Kiatu heel ya black. Ref.
ya black. Oh my goodness.
A black heel never goes wrong.
Na unajua wana, oh my goodness.
Nini?
Na kuona tu State House na hiyo outfit, Azziad ndo huyo, and then you there doing a challenge with uncle. These are good dreams. You should say amen.
Amen.
Nice one.
Amen.
So much manze for this week, na tumebonga vitu mob za fashion. And that's what we do. Step by step tuna inspire wase. Tunawaambia amka, look for a business idea. So far we have covered several ideas mob mob sana, na niliona nichape ya fashion because it's a very viable business idea.
True.
And anybody can do it from a scratch.
Anybody can do it. Anybody can start it.
Na si lazima ukuwe unajua ati kushona.
From scratch.
No. Unaweza chukua ule dem fulani mwenye amesomea tailoring hapo. Na ufungue shop.
Me even I have a friend of mine mwenye ameanza tu na hizi crochets. Do you know these crochet things?
Imagine.
So ameanza tu na crochets.
Yeah.
Before you know it, people are telling her when I'm request and I'm request. So you order.
Yes.
When you order, nashona hivyo tu. Anyone can start it.
Start from that scratch. And with no time utakuwa umefika step number 100. Oh my goodness, Azziad, tell them something before we tumalize.
Yes. Just, hey, okay. Oh my God, start from somewhere. There's no shortcut. Work hard, work hard, work hard.
Before tumalize, uko na mpango gani na hii brand yako?
Yeah. Yes. Right now I'm still in school nasomea journalism. So definitely kenye napangia as in kwenda huko.
Wewe hujaimaliza shule?
I'm 20, bra.
Oh my goodness.
Kwani unadhani niko 27?
Oh my goodness. Yaani pesa kidogo ushaniita bra.
Hii story ya pesa kila ati pesa kidogo ndio umeanza kudance kwa Jalas.
Hebu nipe moja, nipe moja, nipe pesa moja kidogo. Ati unavaa, unaanza ku
Ati pesa kidogo umeanza kudance kwa Jalas.
Lakini Jalango pia hii achana nayo. Siku moja utafanya hivi ufly.
Nilifunza dance moves mpya. Usijali.
Niliona wapi Jalango? Mimi nimejaribu sana. Ati pesa kidogo ushaanza kufanya ma challenge na TikTok ya Azziad.
Ah, kwenda.
Lakini pesa kidogo imeua by the way. Nipe pesa kidogo moja.
Ah, taniwa.
Oh my goodness, Kenyan pesa kidogo is now trending. So pesa kidogo umeanza kufanya nini?
Yeah, it is. Mimi pesa kidogo nimeanza kufanya nini?
Like brand yako ya Azziad ulikuwa umeshaanza kusema you're still in school.
Yeah, I'm still in school. So what I want to do, end term ya kumaliza shule. End term ya kumaliza shule 2022.
Unamaliza shule lini?
Nini?
Wewe maliza hicho, hebu enda shule wewe.
Ni nini?
2022.
Ni nini? Bra. What's that?
Kwani uliingia shule lini wewe?
2018. Nilimaliza shule 2017. 17 I was 17. 2018 I was 18. Nikaingia nini? Kenya Mass 2018. Haya, corona hii mwaka moja hatujasoma yote. We're finishing 2022.
Wewe utaingia Dar usome kweli?
Kai, mbona nisingie nisome?
Journalism.
Yes.
No, juu ya mastude ku.
Uzuri class zangu ni za afternoon. Ati za afternoon ni evening from 4:30 to 8:30.
Evening, eh? Sisi wote wa hiyo shule tutakuwa tunakuja shule hiyo evening.
Ushindwe.
Talking of that, kuna kitu umeona imeaffectiwa negatively, si negative sana, na brand yako kugrow. Ya, ile for example, my personal experience, nilipata hard time sana kuenda driving school. Juu ya driving school lazima muingie watu kaa 15 ndo muendeshe gari.
So hiyo shule wasee walikuwa wanakuja hiyo time mpaka hatukuwa tunasoma. Juu ni tricky.
Yeah.
So where Azziad kuna places zenye zimekuwa affect negatively hivyo, ikakuwa ni ngumu kwenda huko juu.
Yes, I get it. Okay. Places zote zenye ningeenda huko, shule bado sijaenda after.
Kama shule hujaonja after. Unasikia sasa?
So niko sure shule itakuwa challenge, but then that one I know it's going to be a challenge.
Be prepared sasa.
But places zingine zote I have found a way to maneuver. Yeah, shule tu ndo I know it's going to be challenging.
Oh, you find a way. But one thing I will tell you, usiwache shule because unaenda watu wanakuzingira.
I can't, I cannot, I cannot.
Enda hiyo daro, maliza, tafuta hiyo.
Papers muhimu at the end of the day, very important.
Very important. Very important.
How will I work saying, oh, sijui ama nini, I've done this, I'm an actress, and you don't have papers?
You don't have papers.
Yeah.
Nice one. Unasikia kama kuna opportunity bado ya kuchapa masomo, malizia.
Yeah. Yeah. Even me, a lot of people are shocked, like, I said, nitarudi shule, niko like, nitarudi shule. I mean, why? So you think money is never enough.
People confuse education with money.
Exactly, money is never enough.
Sure. Never enough.
So let me go to school, I work hard, I get that job, I'll add more money.
Nice one.
Yeah.
Pesa kidogo, Kiingereza imekuwa nyingi.
Ah!
Oh my goodness, that has been Azziad for you this week.
What?
Oh my goodness, just leave your comment there and let's support each other. Subscribe to this channel, enda kwa channel ya Azziad, unaweza waambia details zote.
Oh, this is the channel yangu inaitwa Oh, Shoe Game.
Kwanza Shoe Game.
Oh, Shoe Game with Azziad. Actually, we have an episode with Mca Tricky. Make sure you go and watch there. Inaitwa, yeah, Shoe Game with Azziad. Just on TikTok, Azziad. TikTok, YouTube, Azziad Nasenya.
YouTube.
Yeah, and yeah, there's no shortcut, and no time is ever the right time.
Bas. Thank you so much, Azziad, for coming. God bless you.
Thank you so much. It was so much fun being here.
Nice one.
Asante sana.
We always have fun.
Yes.
Thank you guys for watching this. Till next week.